Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV. Sasa klabu ya Young Africans imepigwa faini ya shilingi milioni 12. Hii imehusisha zaidi kwenye ule mchezo wa dabi, yani nazungumzia mchezo wa Simba Sport Club versus Young Africans. Sasa katika milioni 12 ambazo imepigwa faini ni kwamba Young Africans wametozwa kiasi cha milioni 10 kutokana kupitia mlango ambao haukuwa rasmi kwenye dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba, na pia klabu ya Young Africans wametozwa milioni 1 kwa kugoma kutumia chumba rasmi cha kuvalia nguo kwa yani nguo pale Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa dabi. Na pia aidha wametozwa milioni 1 tena kwa kwenda kwenye press, yani Young Africans walivyoenda kwenye press na kocha mkuu pekee bila mchezaji ambaye ni nahodha ama mwenye ushawishi kikosini. Ukijumlisha kwa pamoja unapata jumla ya milioni 12. Kwa hiyo huo ndo mgawanyo wa faini ambayo Yanga ametozwa, yani milioni 12, ndivyo mgawanyo wake huo. Tunaweza kusema kwamba hii si mara ya kwanza katika vilabu vyetu kupigwa faini, hususan katika michezo ambayo ni muhimu. Naweza kusema kwamba vilabu inatakiwa vizingatie sana na viwe makini sana kuepukana na vitu kama faini. Wanaweza kachukulia rahisi, lakini faini huleta hasara kwenye timu, japo unaweza kuchukulia kama ni kiasi kidogo, lakini kiuhalisia ni hasara kwa sababu hakileti advantage kwenye timu. Na hiki inaweza kusema kwamba vilabu inatakiwa vizingatie sana pale vinavyohitaji kuepukana na vitu kama hivi. Kama hakuna ulazima wa kujiingiza au kuhakikisha kwamba kujiweka hatarini ya kuingia katika kutozwa faini, basi waepukane navyo sana. Mfano kama kwenye chumba cha kubadilishia nguo au chumba ambacho maalum ambacho kinatumika kwa ajili ya kubadilishia wachezaji. Hiki unaweza kusema kwamba hili ni kosa la kujitakia kutokana na kile ambacho hakuna kitu chenye ulazima cha kufanya msitumie chumba hicho cha kubadilishia nguo cha wachezaji. Kwa hiyo kama vilabu vinatakiwa kulizingatia sana hili kwa sababu vitaleta hasara kwenye vilabu kama hawatazingatia hivi. Na pia jambo lingine ni pamoja na kutumia mlango ambao sio rasmi. Hili nalo ni la tunaweza kusema kwamba ni la kujitakia kutokana na kuwa kwamba unakuwa unalifahamu kwamba ni yani unafahamu jambo ambalo inatakiwa ufanyeje, lakini unaenda kinyume. Unajua kabisa hapa nakosea, and then unajua kabisa hapa nitapata faini, lakini kwako wewe unakuwa don't care. Yani kama klabu inatakiwa ilizingatie sana, izingatie sana masuala kama haya ambayo yanaleta hasara kwenye.